Mara nyingi ikitokea tumepigwa, hasa timu zetu zinapokuwa zinacheza na mataifa mengine, unasikia wamekufa kiume, wamekufa kiume. Yaani kufa kiume unakufa kufaje? Babu Cheche, kufa kiume unakufaje?
Adela, hii ni kauli ambayo imekuwa maarufu sana nchini Tanzania. Yaani misimu kadhaa wa kadhaa timu zetu zinapopoteza, hata pale inapocheza vibaya unaambiwa kwamba timu imekufa kiume.
Kafa kiume.
Nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho kinafifisha maendeleo yetu, kwa sababu ukitizama kwamba wenzetu ukifa kiume pale pale kocha anaweza akafukuzwa kwa sababu hajatimiza yale malengo. Nafikiri sisi tumeshazoea hiki ambacho kinachoendelea. Performance tu kidogo katika michezo miwili tumetolewa, bado hatu focus zaidi ili kupiga hatua ya mbali zaidi, na matokeo yake kwamba kila miaka sisi tumekuwa wakufa kiume.
Kiume.
Tumewekeza nguvu kubwa kwenye faraja kuliko kwenye uhalisi. Yaani kwamba tunaona jamani
Yeah.
Hata hivyo tumekufa kiume bwana.
tuwafariji yani faraja, lakini kiuhalisia ni kwamba watu wamekufa na wanatakiwa wajutie hicho walichokifanya kama timu, wakae waone tumekosea wapi, kwa nini tulikuwa tunatangulia, and then watu wanakuja wanasuluhisha, na wakati tulikuwa tuna uwezo, nafasi kabisa ya kuweza kuzuia kulinda goli letu ambao tumeshawatangulia Waarabu.
Mimi nina maoni tofauti.
Ndio.
Kufa kiume mimi naifananisha kama standing ovation. Babu Cheche, utakuwa unakumbuka tena, wewe ndio Man U kabisa. Kuna mwaka Real Madrid alienda kucheza Old Trafford dhidi ya Manchester United.
Trafford, yeah.
United akashinda ile mechi. Lakini kulikuwa kuna hat-trick imepigwa na Ronaldo, yule Mbrazil, Ronaldo de Lima.
Yeah. Ronaldo, yeah. Yeah.
Uwanja mzima wa Old Trafford ulimpigia makofi ya heshima Ronaldo.
Ronaldo. Yeah.
Ukisema kufa kiume, kuna msemo mwingine hivi mpya umekuja unasema hatuwadai.
Yeah.
Kuna muda unaiona timu na wachezaji na aina ya opponent waliyekuwa naye ni kama wameofa uwezo wao wote kucheza dhidi ya Ahly kwenye mtoano kwa mechi mbili ambazo Ahly anataka kuqualify, kuweza kumhold kwa timu kama Simba ambayo bajeti ya mchezaji mmoja wa Ahly inaweza ikanunua wachezaji wote wa Simba. Hapa ndiko ambako inakuja kauli ya kufa kiume, kwamba ku appreciate pamoja na nguvu yetu ndogo dhidi ya Giant, lakini kuna hatua tumezipiga. Kwa timu ambayo ilikuwa inatufunga goli 5 huko nyuma, leo tunaweza tukaenda kucheza Cairo tukatoka sare ya kufungana bao 1-1, na sisi tukiwa wa kwanza kufunga bao. Kuna namna ambavyo mnaona mmepiga hatua. So kwangu mimi kufa kiume sio tu faraja, lakini ni kuappreciate kile ambacho wachezaji wameoffer. Ndio maana timu inaweza ikafungwa na bado watu wakaipigia makofi.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.